Okay, kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu na hujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, basi utakuwa unapitwa na mengi. Tusaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video, then ukisha subscribe ulatano notification bell, huyo mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za video zetu ama kuwa notified punde tutakapokuwa tuna posti video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Utakuwa umetisha kinoma noma wewe kama mwanafamilia wa Simulizi Plus ambao mmefanya kusubscribe. Pia nitoe pongezi kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Tunaendelea na uchambuzi wetu wa tamthilia yetu inayokwenda kwa jina la Baby Supu, mtoto wa ajabu. Sasa tunaona bado Kindege anayo mitikasi ya kutaka kuhakikisha kuwa Baby Supu apelekwe shule, apelekwi ama aendi shuleni. Sasa tunaona inafikia hatua analowesha nguo za Baby Supu, lengo nguo zilowe ili Baby Supu asifanikiwe kwenda shuleni. Lakini kutokana na uwezo ama kulingana na uwezo ambao anao Baby Supu, inakuwa ni ngumu sana kwa Kindege kuweza kufanikisha mipango yake, kwa maana tunaona pindi ambapo Kindege aliweza kuzilowesha zile nguo za Baby Supu, Baby Supu alikuja na kuweza kuzikausha zile nguo kimiujiza miujiza tu, yani Baby Supu akazikausha zile nguo ambazo Kindege alikuwa amezilowesha. Of course kwa upande mwingine Kindege alishangaa sana. Sasa hii tunaona kwamba baada ya Kindege kushangaa alimuuliza Baby Supu kwamba kwani wewe una pea ngapi za nguo za shule? Bwana Baby Supu alisema kwamba ninayo moja tu. Sasa hichi ni kitu ambacho kiliendelea kumvuruga, ni kiliendelea kumshangaza sana, kiliendelea kumshangaza sana Kindege. Anakuwa kwenye hali ya sitofahamu kwamba kwa maana nguo ndo ametoka kuzilowesha, tena amezilowesha njaki njaki, yani ameziweka kwenye ndoo ya maji kabisa. Lakini cha ajabu cha kustajabisha, anakuja anakuta Baby Supu ndo anaandaliwa ili aende shuleni, yaani zile nguo ziko safi kabisa. Bwana, hii ni maajabu kwa upande mwingine, yaani hii ni maajabu kweli kweli. Sasa tuendelee kuona nini hatima ya Kindege, ataendelea na hiyo mitikasi yake ama kuna vingine ambavyo atakuja kujifunza, kuna cha kujifunza. Lakini kwa jinsi ninavyoona kwa upande wa Kindege haoneshi dalili yoyote ile ya kutaka kujifunza, yani bado anaendelea na mitikasi yake ya kuhakikisha kuwa anamsaka Baby Supu mpaka wafanikiwe, yeye pamoja na rafiki yake Jeni. Tunaona bado wanaendelea kushirikiana, wanatafuta njia namna ya kuweza kumdhibiti Baby Supu, lakini inaweza nikasema kwamba Baby Supu anawachora tu, kwa maana anafahamu A to Z kile kinachoendelea, kwa hiyo wanajisumbua tu. Bwana, huu ulikuwa ni uchambuzi wa tamthilia yetu pendwa iliyokwenda kwa jina la Mtoto wa Ajabu. Kwa video nyingine kali kama hizi, tukutane kwenye video nyingine inayofuatia. Thank you for watching this video. Uwe na siku njema. Hii ni Simulizi Plus. Kama hujatazama episode ya 32 ya Mtoto wa Ajabu, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya New Baby Supu TV. Utaangalia episode ya kwanza mpaka episode ya 32 zinapatikana kwenye channel ya New Baby Supu TV. Thank you for watching this video. Bye bye.